Umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Maendeleo siku zote huanzwa na mtu. Unaweza kuishi bila ndugu, jamaa au rafiki, ila kamwe hauwezi kuishi bila jirani. Kwa nini tuendelee kuishi kwa kubaguana? Kwa nini ukabila uchukue nafasi kubwa ndani yetu? Kwa nini? Kwa nini? Kila kukicha najiuliza maswali haya. Nyumbani kwetu mambo ya lushi inaturudisha nyuma sana. Ila ngoja nikuambie kitu. Mimi na wewe tunaweza kukomeza hali hii ya kukosa umoja na lushi. Huu ni wakati wa kubadilika.
Kaka, kaka. Njoo haraka ukaone.
Betina, mbona hivyo lakini? Mtoto toli kama watoto wengine.
Kaka, njoo ukaone tafadhali.
Nini Betina?
Kaka, Rashid ameuawa.
Unasema?
Rashid ameuawa kaka.
Rashid.
Mbili pamoja mia. Sawa. Karibu. Halo. Halo Kakaraja. Unasemaje? Rashidi? Mbona tulikuwa naye jana usiku? Na kuna mzigo wangu nilikuwa nimemwagiza ataenda kuniletea Uvira. Kauawa kwa risasi? Bibi, sasa unitizamie hapa tomate. Kuna sehemu na wahi.
Shikamoo.
Marahaba.
Naona umeua kabisa.
Au jambo?
Leo ndakulia kwako.
Hapana, leo tuko tunafanikiwa nusu, haiko ya mingi leo.
Sasa mzee Jacques, afadhali nimekupata. Kinachonileta hapa mimi jinsi unavyoniona kuhusiana na swala hilo, kuhusiana na familia ya Manara.
Moja.
Hivi familia ya Manara yani imeona dunia nzima, aiza Makobola yote nzima wamekosa sehemu ya kujenga ili waje wajenge pembeni ya uwanja wetu.
Hakuna, mimi naona hakuna tatizo. Sababu mtu akitoka kule anajenga pale, ile nyumba atajenga, saa zingine wageni kusimama pale, kulala pale, kulala nje, na hawawezi lala nje na ile parcel iko pale. Na kama baliisha ijenga batalala pale. Ile nani haitaendelesha ili mwingine yetu. Ile mambo ya chuki ndio tunapiganisha siku hizi, muiache.
Tafadhali sana. Na ikiwa nimefika hapa kwangu naona kama vile ni tatizo, ingawa wewe unaona kama kwangu sio tatizo, lakini kwangu pamoja na familia ya mzee Yusufu nzima ni tatizo kwetu ambayo inatukosesha usingizi.
Ile ndio tuna ile ndio
Mzee, tafadhali sana mzee Jacques. Ishia.
ile ndio hatupendi.
Mzee, nakuheshimu sana. Kumbuka tuko watu wawili hapa. Nenda kawaambie sijue wazee wenzako, sisi kama familia ya mzee Yusufu hatutolala usingizi na tutahakikisha ile uwanja haitajengewa. Unasikia?
Sisi Wabembe tuko na nani mwa inasema elongoibula ibita. Tukisha enea hapa pote baikale poli hivi. Njoo mnapenda, njoo maendeleo. Tuwawe tena sawa mbele 700 na vitu. Tuachane na ile mambo ya chuki. Tuache kabisa, usikumbuke ile.
Nimekupa ujumbe mkubwa, nenda kawafikishie familia ya Manara, na ukishindwa basi tuachie sisi familia ya mzee Yusufu.
Abdul. Abdul. Abdul.
Ya, zungumuza, zungumuza.
Abdul.
Nimsaidieni?
Wewe nisaidie mimi kitu wewe.
Yes.
Mnajivunia kitu gani hasa hapa kijijini kwetu Makobola? Hivi Abdul, kwani unatukusha sisi raha, amani ya moyo hamna? Tumekosea nini kitu gani hasa? Unawezaje kutoka hapa wewe kwenda kuona mzee Jack kunyongelea mimi Manara? Unashindwa kuja kuniambia mimi mwenyewe. Unajiogopa kitu gani?
Nikuone wewe utanisaidia kitu gani? Yule mzee ndo naona wa kimo yangu mimi wa kuzungumza na mimi.
Hivi mnaunda chuki tu, fitina, kisa tu mtu amenunua uwanja utajengwa. Mimi sitopandikiza chuki katikati yetu hapa. Sitaki kabisa.
Shia hapo hapo. Kama sisi ni familia ya mzee Yusufu, ni uwanja haujengwi.
Kwa taarifa yako hiyo.
Yes.
Lakini yetu sisi utajengwa.
Hautojengwa.
Hivi nyinyi mna akili kweli? Mtu akikaa akiangalia nyie, hamna hata kabisa sura kusema mna kahuruma ndani yake. Hamna hata huruma ya maendeleo. Alafu wewe uvuruge, dada yako Zawadi avuruge. Baba yako kabisa ndio haswa akivuruga. Kwanza mzee wako yuko wapi mzee Yusuf? Yuko wapi nimuone?
Hakuhusu mzee Yusufu, wala usimtaje tafadhali sana. Ukimuona unaniona mimi. Kabisa. Kwanza no, sikiliza.
Hivi kwanza
Hivi kwanza unapozungumza unajua hapa ni kwenye uwanja wa nani? Nauliza.
uwanja umeshanunuliwa ule, utajengwa. Hivi mnajivunia kipi hasa? Au chao mnajivunia nyie?
Tunajivunia kwa sisi ni familia ya mzee Yusufu yenye kujiamini, yenye kifua kikubwa sana mjini.
Kimya! Kimya kabisa wewe.
Wewe.
Alafu usione ubabe ubabe.
Hebu naomba shusha kidole chako kwanza.
Hivi kwanza tuzungumze kwanza kiurafiki.
Hebu shusha hasira kwanza sababu nitakufinya wewe. Yes.
Mtu ulivyokuwa mkubwa na ubaya ukubwa na uchuki ukubwa. Ona macho yake kwanza.
Hebu ondoka. Hebu ondoka, sitaki jeuri yoyote hapa.
Nyie mko vipi nyie? Kila nafasi mnavuruga, kila kitu nyie tu.
Naona umetumwa.
Nimejitu.
Umetumwa. Umetumwa.
Baba. Unaona kukoseana adabu?
Na bado ndo mida sasa ya kwangi imeenea.
Wewe tununua uwanja kisa na kwani kutaka kuona.
Hebu subiri. Wewe alafu wewe una bahati zako za kazi.
Shoga yangu Zia, hali hapa msibani kuwa tata sana, na inavyosemekana kuwa mazishi hayatafanyika tena leo. Unajua kwa nini?
Kanipe ubuyu shoga.
Hey, mamake ya Rashidi anayeishi Ubelgiji kasema hivi, kasema eti hawawezi wakafanya mazishi kabla hujafanya uchunguzi.
Aha, unaona sasa Zubeda, unaona hicho kitu? Ndio maana kila mara huwa naongea kwamba hali hii hapa Makobola inaweza ikaisha. Ninyi mnakaa mnanicheka tu. Hebu fikiria kitu kimoja, eh? Inawezekanaje mtu auawe kwa risasi na kesho asubuhi azikwe, kisha siku tatu wanatinda msiba kabisa?
Si ndio hapo sasa?
Hakuna cha uchunguzi wala nini.
Kama familia ya Rashidi imezingatia hilo jambo, kweli watakuwa wanafanya kitu cha maana sana. Hata mimi niko upande wao.
Maana uchunguzi ukifanyika, tutajua na kutambua waliotenda hilo tukio.
Ndo hapo sasa. Manara. Manara.
Wewe unaogopa ligi wewe.
Hebu njoo Manara.
Sasa unakimbia tena?
Unaenda wapi sasa? Unakimbia ligi wewe. Anakimbia ligi.
Kashashindwa huyo.
Poa.
Achana naye bwana.
Kulikoni? Jamani, kuna nini? Mbona haraka haraka sana?
Inasemekana kuwa mazishi yetu fanyika tena leo.
Itaonekana hapa kuna tatizo.
Tena kubwa.
Tena sio la kitoto Manara. Kuna bonge la tatizo.
Kwa hiyo tuko kule tu, mazishi hamna leo.
Hamna, bado watu wanafanya uchunguzi.
Sasa ngoja mimi nione mdogo mtu Huseni. Sawa sawa. Ila mbona mnakaa na uji? Tunahitaji uji kule.
Ngoja basi na sisi tuharakishie jiko.
Uji naombea, acheni. Acheni umbe.
Ombea Manara, habari ndio hiyo.
Taratibu.
Jamani, kama kuna kitu nimekosea naomba mnisamehe tafadhali.
Mnataka kufanya nini? Na waulizeni nini mnataka kufanya? Na waomba mara moja kabla sijanyanyua mkono wangu, mwe mmemwachia binti. Watu wanashughulika na msiba wa mmoja wetu wa kijiji, nyinyi mmekalia kufanya uhuni tu. Tazameni sura zao. Potea! Tokeni nyie! Pole. Nyanyuka.
Asante.
Poa, wakati mwingine unatakiwa kuwa makini bwana. Sadiki. Sadiki baba.
Bwana Manara, heshima yako mzee.
Uzee tena baba?
Ndevu hizi.
Salama baba. Mbona mnyonge mnyonge?
Manara bwana, msema kweli, mpenzi wa Mungu.
Sawa sawa.
Kiukweli hapa kijijini mimi naanza kuishi kwa wasiwasi kabisa. Yaani inawezekanaje mtu analala mzima ghafla na amka amekufa?
Unaona?
Na kinachozidi kunishangaza, serikali inazidi kufumbia macho kabisa hili swala.
Sasa wewe Sadiki hapo wewe uelewe kitu gani? Unajua Sadiki, tusianze kwanza kulaumu serikali katika hili kabla kugundua kabisa, kuchunguza kiundani uwajibikaji wa sisi wakaaji hapa Makobola katika matukio kama haya. Kwani nakwambia hivi, unajua kwamba chuki, fitina vimekuwa kiasi kikubwa sana mpaka nafikia sisi hapa Makobola hatupendani.
Lakini Manara,
Mpaka nakwambia kafikia yule yule. Unakumbuka alichokifanyia yule mzee Yusufu? Amenitamkia maneno makubwa mpaka sasa hivi mimi nakosa usingizi.
Manara, huyu mzee Yusufu huyu.
Kisa tu Dada Miriam pamoja na wenzake wamenunua uwanja karibu ya nyumba yake.
Unazidi kunichanganya.
Mimi nikuchanganya? Imefikia mpaka mzee Yusuf anauliza mimi ni Mbembe wa wapi? Mara wa Nganja, mara wa Itombwe. Haya mambo yanahusiana nini na kabila? Hapo mimi kwa busara yangu nikikaa chini nikijiuliza maswali. Dada Miriam na wenzake kujenga ule uwanja, wajenge nyumba la kupokea wageni. Nyumba ya kulea watoto yatima au watoto au wazee wasiojiweza. Akina nani watafaidi kama sio sisi wakaja hapa Makobola, Sadiki?
Manala, sasa hapa naanza pata picha ya kila kitu. Lakini Manala, ulikuwa na taarifa kama leo ndo tunazika?
Rashidi.
Leo ndo tunamzika. Tuwai msibani.
Sasa kitu tunachojua ni hiki. Kama Rashidi ameuawa, waliomuua ni wa hapa hapa kijijini, si watu wa mbali. Na hii chuki inakosa umoja hii. Hii chuki inakosa umoja nakwambia. Hey. Hii chuki.
Hujaniona mbona unakaa kimya? Unanishangaa unaona picha au?
Yaani mpaka sasa hivi sijajua nikusaidie nini.
Hivi kwa mtazamo wako, wafikiri mimi nikasaidia na mtu kama wewe?
Mimi sihitaji ugomvi na wewe Zawadi. Sihitaji ugomvi na wewe kabisa.
Na alokuambia huu ni uwanja wa mapambano ni nani?
Najua ni mambo mengi sana umeshanifanyia. Ila nakaa nakupuuzia tu. Haijamaanisha kwamba nakuogopa.
Ndio umeamua nini? Unataka kunichukulia mshi wote waje hapo pembeni au?
Kwa hiyo unataka kuniambia sababu ya mimi kuwa mshi ndio chanzo kabisa cha wewe kuweka ugomvi kati ya mapenzi yangu mimi na kaka yako Abdi?
Ngoja nikwambie kitu. Hapa kijijini Makobola warembo wako wengi sana. Na katika warembo wote hao hakuna hata mmoja unaenda na kucha zake. Ubaya uliokuwa nao kakangu akupeleke wapi? Watu wangepewa kazi ya kulima shamba nisingekubali, maana shamba letu ingemiwa na vidudu.
Asante sana Zawadi. Nimekuelewa vizuri sana. Wewe ndio unajifanya mrembo wa kijiji chote. Mbona hujaolewa? Mbona hujatongozwa? Na kama unamtaka huyo Abdi kaka yako, olewa naye nakwambia.
Na tena jiheshimu.
Olewa naye ndo nakwambia. Nakujua na najua familia yako ninyi watoto wa Mzee Yusufu. Na baba yako ndo chanzo cha matatizo yote hapa kijijini.
We, ongea, rekebisha kauli. Sawa? Rekebisha kauli. Shukuru tangu babangu angetoka hapa kwenda Bukavu labda mngetajirika nyie mbwa.
Kama nilivyokuambia mwanzo, siko tayari kugombana na wewe. Zawadi, nipishe mimi naharakia sokoni bwana.
Sikiliza nikwambie, huu ndo Zawadi, mwingine feki. Na sasa huo mdomo wako. Unajua nitafunga kwa nini? Kwa vibaya. Rekebisha kauli. Mbwa wewe.
Ubaguzi.
Hata ujifaa kijiji hiki unakijua sana. Wapi wewe? Eti mshi.
Wewe mbembe wa wapi kwanza? Wewe mbembe wa wapi? Unataka kujua mimi ni mushi, wewe mbembe wa wapi?
Hiyo haikuhusu kwa sababu wewe sio mbembe, haikuhusu.
Nikalia ukabila kabila huyu mushi huyu mbembe itawaletea ni sisi tunahitaji maendeleo bwana. Kijijini hapa tunahitaji maendeleo, tunahitaji ubaguzi.
Wewe siku ile nitaka kufumua ukasemewa. Leo hakuna mtu, nitakushushia mvua makofi.
Baba yako ana mimi nasema baba yako anahusika.
Anahusika mbwa wewe.
Kwa heri mama, mimi nakwenda kulangua tomato.
Kwa mgeni kwenye kijiji cha watu baadaye unatamba. Ungekuwa mzuri wewe. Mfuate huyu.
Watoto. Unajifanya kuwa na uchungu sana eh? Yule tunatoka kuzika ni ndugu yangu mimi. Na katika hili sitaki unafiki. Nataka uniambie nani muhusika wa kifo cha kaka yangu?
Shamani, nikwambie nini Hussein? Ndazaje kweli kujua nani mhusika? Wakati na mimi juzi nilipata taarifa ghafla alfajiri.
Hata kuku anaweza kula mchele asubuhi, lakini anasahau kwamba itakapofika jioni na anaweza akachinjwa kisha kaliwa na wali. Kama serikali imeshindwa kubaini wahusika au muhusika, mimi nitabaini.
Huseni. Huseni. Haya mambo gani unaleta sasa kwenye mazishi ya kaka yako? Ndio kwanza tunatoka kuzika. Na ukiangalia watu ni wengi mno. Huseni, kwa nini usivuti subira? Kwa nini usivuti subira ya mambo yakazungumziwa hata baadaye?
Unazidi kumtia machungu sana huyu. Kufiwa kazi ya Mungu bwana. Na kuna kitu kingine unapaswa kujua, kila nafsi itaonja mauti Hussein. Sio kama unamsumbua sumbua bwana.
Unajua ni hatari kumfuta ibilisi kwa mkia huku akiwa anajipumzikia. Na kuheshimu sana Uzia. Na nakuhakikishia machozi. Ikiwa unahusika katika hili, ikiwa unahusika katika hili, machozi, damu yako halali yangu.